Kwamba constitution yetu ilibadilishwa, alafu tukaenda counties ama ugatuzi, na tuko na counties 47.
Naam.
Na hao wote walipewa nafasi ya kuwa na county assembly, walipewa nafasi ya kuwa na governor, deputy governor, the executive hapo, watu wenye wanasaidia governor kazi.
Naam.
Na baada ya mwaka chache walienda wakasema kwamba watu wa county assembly wanafaa kuwa independent na executive pia wanafaa kuwa independent. Walikuwa wanataka kujaribu kufuata tu vile inavyo serikali kuu inavyofanya kazi.
Ndio.
Baadaye tukaona pia wakauliza governor kama wanaweza kuwapatia pesa watu wa county assembly ili waendeshe maneno yao vile wanavyofikiria inafaa, na ili governor wasiwaweke kwa mfuko kila mara vile tunavyosema hapa national government kwamba the executive wamechukua parliament wakawaweka kwa mfuko.
Naam. Ndio. Ndio.
Na counties wengi wakajadiliana na wakakubaliana kwamba county assembly itakuwa independent. Na tumejua kwamba pesa huwa wametengewa kando ambayo inasaidia kwa kazi yao bila tatwishi lolote. Lakini hatuwezi sema kwa kinaga ubaga kwamba county assembly ambao inafaa kuwa oversight ya executive wamefanya kazi yao nzuri. Na tumeona malalamishi hapa na pale, tumeona kama governors wengine county assemblies wamewapeleka nyumbani.
Ndio.
Kama Meru tuliona juzi hapa. Tukaona ma deputy governors wengine pia wakatolewa kwa ofisi.
Naam.
Tukaona speakers wengine pia wametolewa kwa ofisi. Na haya maneno yote yanafanywa tu na hawa watu ambao tunawaita MCA, watu wa county assembly.
Na ndo siasa.
Ni watu wa siasa. Lakini tukiangalia hali ya kazi kwa mwaka 12 ambao imepita sasa,
Ndio.
tunalawama. Hatuoni uzuri wa ugatuzi vile tulikuwa tunaitafakari.
Ndio.
Hatuoni uzuri ya ugatuzi vile tulikuwa tunayafikiria kwamba itasaidia watu. Tulikuwa tunafikiria kwamba magavana wakishaingia pale watakuwa professionals, vile tunawaita kwa jina ya kimombo. Professionals ambao sio watu wa siasa sana, kwamba watakuwa managers, watu ambao wanaangalia taratibu ya kazi, watu ambao wanaangalia maendeleo ya kaunti ya ugatuzi yao, watu ambao wanaangalia vile vitu zinafanywa, wale ambao wanapewa kazi kwa wamehitimu. Tunaangalia watu ambao wanaangalia mbele, sio tu siku wa leo, labda mwaka 10, mwaka 15 au mwaka 20. Kuna yale yamefanyika mazuri na kuna yale ambao lazima tuangalie tena na tuseme hizi kaunti zinafanya kazi vizuri ama siasa imeingilia ndani.
Bila shaka.
Na nadhania tutaanza hii gunzo hapo hapo tu, siasa imeingilia ndani hadi hatuwezi kupata yale ambao tunafaa kuyapata, ama ni wakina nani ambao wanaharibu hizi kaunti zenye tuko nazo leo.
Naam, shukrani sana Bwana Micheal Agwanda, mchanganuzi na vilevile mtaalamu.